Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu kutazama Ulimwengu wa Habari na habari kuu usiku huu.
Na wanaovujisha siri za serikali aitaka tume ya maadili kusimamia maadili kwa watumishi. Kimataifa, Kabila asema demokrasia lazima irejeshwe nchini Kongo. Na katika michezo, fainali ya kwanza ya CAF yapigwa leo nchini Afrika Kusini.
Karibu mtazamaji katika uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Fredi Cheti. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Maadili kuendelea kusimamia maadili kwa watumishi wa umma kufuatia baadhi ya watumishi kukosa uzalendo na maadili hadi kufikia hatua ya kupiga picha siri za nchi kwenye mafaili na kuzivujisha. Mariango Mgeta ametuandalia taarifa hii.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili yainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akiongea Ikulu jijini Dar es Salaam leo Mei 24, 2025, wakati akiwaapisha viongozi wateule, Rais Samia amesema.
Kwa hiyo naomba mkasimamie maadili kwenye utumishi wa umma. Tumeharibika leo hii. Mtumishi wa umma anakosa uzalendo, anakosa tuseme nini sijui, ile moyo, na kwamba mtumishi wa umma anathubutu kuchukua siri kwenye mafaili akapiga picha kwenye simu yake na akasambaza kwenye, akijua kwamba anamkomoa rais, akijua kwamba sijui anamkomoa nani in line, lakini kumbe ni yeye amekosa maadili, ni yeye hawajibiki kwa taifa lake, uzalendo kwa taifa lake hakuna. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo, hilo ni moja, lakini kuna mengi ndani ya utumishi wa umma. Katusaidieni, kwa sababu utumishi wa umma ndiyo engine ya uendeshaji wa nchi hii. Kwa hiyo katusaidieni viongozi kuwa na nini. Lakini kuna mradi ambao mmeuanzisha nami umenifurahisha wa kuanza kuwajenga watoto huku na maadili ya umma, whether kupitia mashuleni au wapi, lakini nimesoma somewhere kwamba tume sasa inataka kuanza kujenga maadili kwa vijana aidha walioko universities au sekondari, lakini wakuwe na yale maadili, itatusaidia sana.
Katika hatua nyingine, Dr. Samia Suluhu Hassan amemtaka mkurugenzi mtendaji mpya wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Lazaro Twange kwenda kuhakikisha anasimamia miradi yoyote ya usambazaji umeme inayosuasua ili iende kwa kasi, na kusema nchi ina umeme wa kutosha ila kuna changamoto ya usambazaji kwenda kwenye baadhi ya maeneo.
Shirika hili kama nilivyokuambia ni security ya nchi, kwa sababu umeme ndani ya nchi yetu ndio kila kitu. Chukulia mfano, umeme uzimwe sio maeneo ya uchumi, maeneo ya wananchi tu.
Wakose umeme siku mbili siku tatu, kelele ya kisiasa itakayopigwa hapo. Lakini sasa chukulia upande wa pili wa maeneo ya uchumi. Umeme ukikosekana, ina maana uchumi wa nchi unakwenda kuzorota. Tumefanya jitihada kubwa kama serikali ya kuweka uzalishaji wa umeme kwenye vyanzo kadhaa. Tuna chanzo kikubwa Julius Nyerere Hydropower, na ile ndiyo roho yetu kama nchi. Pamoja na kwamba 60% so far tuseme imeshuka sasa baada ya Julius Nyerere kuzalisha, lakini huko nyuma ilikuwa 60%, sasa tuseme labda 40% ya umeme wote wa nchi hii unatokana na gesi. Kwa hiyo 60% utatokana sasa na vyanzo vingine baada ya Julius Nyerere kuanza kazi. Nikuombe sana, tuna umeme wa kutosha. Chalinze pale tunaingiza umeme wa kutosha. Tatizo tulilonalo ni transmission kwenda kupeleka kaskazini na huko wanaita nini, sijui nyanda za juu kusini, sijui magharibi ya nchi. Miradi hiyo ipo, lakini kukuwa na kusuasua kukubwa kwa kuanzwa kwa miradi hiyo. Kaangalie na uhakikishe transmission inafanyika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewapisha viongozi wateule kiapo cha maadili kwenye hafla ya uapisho iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mariango Mugeta, Sky TV.
Asante sana Maliango Mgeta kwa taarifa hiyo. Serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa shule ya kisasa ngazi ya sekondari katika kata ya Chahwa jijini Dodoma inayogharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.9. Mindi Joseph ana taarifa kamili.
Shule hiyo ya ghorofa 5 na mabweni inajengwa kwa mapato ya ndani ya jiji la Dodoma, inatarajiwa kukamilika kwa mwaka mmoja. Wananchi wameshukuru serikali kwa ujenzi huo na wameiomba serikali kutowasahau walimu wa sayansi ili taifa lipate wataalamu wengi wa fani hiyo.
Ndugu Wanyachahwa, kwa siku ya leo tunashukuru kuambiwa kwamba tunajengewa shule ya sekondari Chahwa. Kwa hiyo hii ni raha. Hii ni raha kwa sababu tulikuwa hatutegemei kwamba tutapata shule kama hiyo. Kwa hiyo mlomba wose Wanyachawa Chilumba zizi. Naomba Wanyachawa wote tushukuru kwa hili.
Mtoto wa kike, kwa sababu kutoka Chahwa mpaka Ipala kuna umbali wa kilomita 5 mpaka 7, ambapo pia njiani kuna vichaka, inaweza ikasababisha madhara au matatizo kwa watoto wa kike na usalama wao pia unakuwa ni mdogo. Lakini pia usafiri kwa kweli asilimia kubwa wanatembea kwa miguu, wachache wanatumia baiskeli. Na kuhusu shule ambayo ilikuwa imeanza kujenga, nadhani wananchi walikuwa wamejitoa kutokana na kuona changamoto kwa watoto. Kwa hiyo hii itasaidia sana. Kwa mradi ambao mbunge amesema utabadilika na kuwa kituo cha afya, na yenyewe pia itasaidia. Changamoto ambayo inakuwepo au wakati sisi tunasoma sana sana ni uhaba wa walimu kwa baadhi ya masomo, hasa ya masomo ya sayansi, physics, mathematics pamoja na chemistry. Kwa hiyo naiomba tena serikali shule itakapoanza iangalie sana kwenye hicho kipengele cha walimu wapatikane kwa wingi ili kuwe na wataalamu wa kutosha wenye fani za sayansi.
Watoto walikuwa wanasoma mbali kata ya Ipala na kata na Mahoma pia, lakini sasa hivi watapata elimu katika kata ya Chahwa na watajifunza kwa bidii. Tuko tayari kuipokea sekondari.
Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wa wilaya ya Dodoma wamemtaka mkandarasi kukamilisha ujenzi wa shule hiyo kwa wakati ili wanafunzi waanze masomo, huku meya wa jiji la Dodoma
kwamba mradi huu ni wa haraka mno, na sisi tunataka uwe wa haraka, lakini haraka isiwe haraka ya kitu ambacho sio cha haraka. Haraka kitu bora. Mkandarasi, sisi huu ni mwaka wa uchaguzi, hapa sikufichi. Ili tuaminiwe tena na wanamtumba ni kukamilisha hii kazi kadri mkataba wako atakavyosema. Ikikamilishwa mapema, hawa wanajenga imani kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, tunaye mkurugenzi kijana mchapakazi, na hili haigizi, naamini pamoja na wataalamu wengine Mtamsaidia mkurugenzi jambo hili likamilike haraka. Huyo huyo mheshimiwa mbunge ambaye ndio waziri wa madini anataka kuona hili jengo linakuwa linatimia kwa haraka, na sisi wanachawa tunataka litimie kwa haraka.
Kuanza shule ni swala moja, lakini kudumu shuleni ni swala lingine. Wakianza shule tuhakikishe wanamaliza. Hebu Chahwa tunataka ije juu katika kupiga vita mimba za utotoni, utoro reja reja na ule mdondo kwa wanafunzi kutoka shuleni. Hapo ndipo hii shule itakuwa na muhimu. Kama hatutaweza kuimarisha shule zetu, kama hatutaweza kumhimiza jirani katika upendo ule ule na amani ile ile, kama hatutaweza kufanya hivi, hizi shule, haya majengo yatakuwa ni makazi ya popo, panya watakuja, nguchiro watakuja. Lakini hebu tufukuze panya, nguchiro na kunguru na popo kwa watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri haya majengo haya.
Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ameelekeza kufanyika kwa marekebisho ya kanuni ili manaibu meya wawe wanachaguliwa kila baada ya miaka 5 ili kupunguza mivutano na madiwani. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa maelekezo hayo leo wakati akizindua soko la nyama choma lililopo katika kata ya Vingunguti, Dar es Salaam, na kusisitiza marekebisho hayo yafanyike kabla ya bunge halijavunjwa.
Maana yangu tunakusudia kwenda kuondoa migongano na mivutano ambayo kila mwaka imekuwepo kwenye halmashauri zetu kote nchini, na tumekuwa hakuna sababu yoyote, kwa sababu sheria zetu zimetupa mamlaka ya kumuondoa kiongozi yoyote iwapo tunaona kuna ukiukwaji wa sheria, ukiukwaji wa taratibu, awe ni naibu meya, awe ni makamu mwenyekiti, wakati wowote tunaweza kumuondoa kwenye nafasi yake. Kama ndi hivyo, hakuna sababu ni kwa nini kila mwaka tufanye uchaguzi, tunaingiza serikali kwenye gharama kubwa, lakini tuwatengeneze mivutano, migongano ndani ya chama, migongano ndani ya mabaraza yetu. Kwa hiyo maelekezo yangu, katibu mkuu, tukalifanyie kazi hili haraka, na pengine kabla kuahirishwa kwa bunge hili, basi niweze kusaini kanuni mpya ambazo zitatoa mamlaka kwa madiwani watakaogombea nafasi za manaibu mamea, basi nafasi hiyo igombewe kila baada ya miaka 5. Ninampongeza mkurugenzi wa jiji, ninawapongeza baraza lote la madiwani chini ya mstahiki meya kwa hatua hizi madhubuti ambazo mmeendelea kuzichukua dhidi ya wakandarasi walegevu wasioendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita. Hatua hizo zimewezesha kukwamua miradi 17 iliyokuwa imekwama kwa muda mrefu. Na eneo hili umeniambia lilikwama kwa muda mrefu, na hakuwa mwingine ni mkurugenzi aliyekuja hivi karibuni, amefanya kazi nzuri ya kukwamua mradi huu. Hongereni sana.
Mradi huu ni kati ya miradi mingine mingi ambayo tunaitekeleza. Kimsingi, kwa upande wa miradi, sisi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tumejidhatiti na wakati mwingine tunathubutu kuchukua hatua kali na ngumu, lakini kwa umakini mkubwa dhidi ya wakandarasi ambao wanatukwamisha. Miongoni mwa maamuzi magumu ambayo tumeyafanya na madhubuti na kwa ujasiri mkubwa ni kuvunja mikataba takriban 17 ya wakandarasi ambao kimsingi hawakuwa na uwezo na wala hawakuwa wanaendana na kasi ya utekelezaji wa miradi na kasi ya serikali, na hatimaye miradi hiyo iweze kuhudumia wananchi.
Tuliachiwa taifa hili likiwa salama na baba wa taifa, na sisi tumekwisha sema bila kificho, tutahakikisha taifa hili tunalirithisha kwa vizazi na vizazi likiwa salama salama kabisa. Maana yake ni kwamba yule asiyesikia, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkiwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, shughulikeni nao katika maeneo yenu.
Dar es Salaam tumepata majimbo mapya. Majimbo haya ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeongeza majimbo. Wilaya hii ya Ilala imeongezewa jimbo moja, na wilaya Temeke imeongezewa jimbo moja. Kwa wale wana CCM na wale wa vyama vingine vyote vya upinzani, uwanja ni wenu. Nendeni mkaoneshe mambo mliyoyafanyia Watanzania.
Nendeni mkaeleze sera. Mimi ninachohitaji ni mbunge atoke chama chochote. Mimi nahitaji mbunge, ila nahitaji kulinda amani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari na nikukumbushe habari kuu usiku huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan achukizwa na wanaovujisha siri za serikali, aitaka tume ya maadili kusimamia maadili kwa watumishi wa umma. Kimataifa, Kabila asema demokrasia lazima irejeshwe nchini Kongo. Na katika michezo, fainali ya kwanza ya CAF yapigwa leo nchini Afrika Kusini. Na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya mkutano mkuu maalum wa taifa kujadili ajenda kuu tatu. Mkutano huo unatarajia kuwahusisha wajumbe takriban 2000 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania pamoja na wageni wengine waalikwa 700 wakiwemo viongozi wa serikali, taasisi mbalimbali na mashirika ya ndani na nje ya nchi. Akizungumza leo na waandishi wa habari Mei 24 jijini Dodoma kuhusu maandalizi ya mkutano huo, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla amesema maandalizi yote muhimu yamekamilika na mkutano huo utafanyika katika ukumbi wa Jakaya Convention Center jijini Dodoma tarehe 29 na tarehe 30 Mei mwaka huu.
Muda wote tunataka kufanya mikutano ya historia. Kama mnavyoona maandalizi, viti ilivyo, ukumbi wetu unavyoendelea kukarabatiwa na kupambwa, mkutano huu utakuwa mzuri na wa kihistoria kuliko mikutano mingine yoyote. Tumejipanga na kama nilivyosema nilipoongea na waandishi wa habari kwamba tutakuwa na mkutano mkuu tarehe 29 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na mkutano mkuu utatanguliwa na vikao vya awali, tatanguliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi itakayofanyika tarehe 26. Baadaye itafuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa kitakachofanyika tarehe 28. Na baada ya hapo mkutano mkuu utafanyika tarehe 29 na tarehe 30. Nilieleza awali kwamba ajenda za mkutano mkuu huu maalum kubwa ni tatu. Ya kwanza ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi sasa cha miaka 5, na taarifa nyingine ni ya serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo tutapokea taarifa za miaka 5 za utekelezaji wa ilani za serikali zote mbili. Ajenda ya pili itakuwa ni uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba. Sasa vyama vya siasa vinajinadi kupitia ilani na wagombea. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitazindua rasmi ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kuelekea 2030. Kwa hiyo tutazindua hapa ilani yetu, mambo muhimu ambayo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuyanadi kwa wananchi, na hicho ndio kitendea kazi na huo ndio mkataba wa chama cha siasa kinapoingia katika kampeni, kinawaahidi wananchi ili kikichaguliwa, basi ilani hiyo ndio mkataba na wananchi katika kutekeleza ilani hiyo. Ajenda ya tatu itakuwa ni marekebisho madogo tu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuelekea katika mkutano mkuu
Kutakuwa na tukio la uwekaji jiwe la msingi la jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Tukio hilo litafanyika tarehe 28, siku hiyo ambayo kutakuwa na halmashauri kuu ya taifa.
Tutazame taarifa nyingine. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amekabidhi nyumba tatu kwa watu wenye uhitaji katika kata ya Itezi na Uyole mkoani Mbeya, ikijumuisha nyumba ya watoto ambao mama yao alifariki dunia kutokana na ugonjwa wa moyo. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Awali mwenyekiti wa kata Itezi Obedi Mwandalasi akatoa historia fupi ya maisha ya watoto hao.
Wakati nyumba inaendelea kujengwa, bahati mbaya ya mama alipatwa na maradhi, baada ya kuugua, bahati mbaya akawa ametutoka, lakini ameacha watoto sita, wa kiume wawili na wa kike wanne. Baada ya shughuli zile za msiba kuisha, nashukuru kwamba nyumba ndio imejengwa. Tulitamani kwamba angeiona, angeliishi, lakini tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Ilitokea alifariki, lakini bado ametuachia watoto, ndio hapa kama unavyowaona.
Kwa upande wake mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson akatoa maagizo wakati anakabidhi nyumba hiyo, huku waziri wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro akiahidi kuwasomesha watoto wawili.
Nyumba hii ni ya kwenu nyinyi watoto sita wa marehemu mama yenu. Sawa jamani, eh? Hapa hakuna urithi, hakuna mtu sijui amesogea amefanyaje. Nyumba ni ya kwenu watoto sita mkiongozwa na dada yenu hapa. Mmenisikia watoto wazuri? Wale wadogo wanasema huyu aliyeishia la saba ndo wewe. Wewe ndo umeishia form 2, si ndio? Jamani, mpigeni makofi Mheshimiwa Waziri. Amesema hawa wawili hawa watarejea shule. Kwa hiyo huyu naye atatusaidia kumsomesha huyu wa darasa la saba, atatafutiwa shule ili akamalize darasa la saba, alafu akimaliza la saba akifaulu vizuri, Mheshimiwa Waziri msio na wasiwasi, ataendelea naye.
Claudia Selemani ambaye ni dada wa kwanza katika familia ya watoto sita akatoa shukrani kwa mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwa kuwasaidia kuwajengea nyumba.
Sina mengi sana ya kushukuru zaidi ya kusema asanteni nyote ambao mmetuunga mkono mpaka tumefikia hapa. Shukrani zangu kubwa sana sana sana, mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, asante. Mungu ndo atakulipa, mimi sina cha kukulipa kwa kweli. Mungu tu akuzidishie maisha marefu. Sina mengi ya pesa. Barikiwe sana.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante sana Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Jeshi la polisi mkoani humo kupitia operation misako pamoja na doria limefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya bastola zilizokuwa zimetelekezwa kwenye maegesho ya magari. Kutoka mkoani Songwe, John Kiango ana ripoti kamili.
Wakati jeshi la polisi mkoani Songwe likiendelea na operesheni misako pamoja na doria katika maeneo mbalimbali, limefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya bastola, zote katika mji wa Tunduma uliopo wilayani Momba, ambapo moja ya bastola ambayo ni mpya imekutwa imetelekezwa kwenye maegesho ya magari eneo la Majengo ikiwa ndani ya boksi pamoja na makasha matatu ya risasi zikiwa jumla ya 150.
Tumeweza kukamata silaha mbili aina ya pistol, moja ikiwa ni aina ya Retal G91C yenye namba za usajili R1YGC MOYO 1-24 00 425 na kaliba tunasema milimita, kipenjo chake ni 9 mm ikiwa na risasi 150 kwenye kasha zake. Silaha ni mpya kabisa, kasha zake tatu na kila kasha ikiwa na risasi 50. Silaha hiyo ilikamatwa mnamo tarehe 21 mwezi huu wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 11:30 jioni kwenye maegesho ya magari maeneo ya Majengo Tunduma ikiwa imetelekezwa silaha
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga ameongeza kuwa silaha nyingine iliyoibiwa eneo la Haloli wilayani Mbozi baada ya kutokea uvunjaji wa nyumba ya Bwana Emmanuel Fungo, mmiliki halali wa silaha hiyo, imekutwa katika eneo la soko la Blaki Tunduma, huku mtuhumiwa akifanikiwa kukimbia huku msako mkali ukiendelea.
ya pisto yenye namba CZ92 aina ya Browning yenye namba za usajili A 42 8007 na kaliba 6.35 kaliba kipenyo ikiwa na risasi 6 yenye rangi ya gold na weusi. Ilikamatwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 majira ya mchana maeneo saa 6 mchana maeneo ya soko la Black kule Tunduma wilaya ya Momba. Iliibiwa katika tukio la uvunjaji lililotokea nyumbani kwa Bwana Emmanuel John Fungo ambaye ndiyo mmiliki wa silaha hiyo, ambayo ilitokea tarehe 5 na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu, ambayo ni maeneo ya Haloli kata ya Vwawa wilaya ya Mbozi. Na katika ukamataji wa silaha hiyo katika soko hilo la Black Market kule Tunduma, mtuhumiwa alifanikiwa kukimbia na kuitupa silaha hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba mtuhumiwa na hata wale waliovunja wanaweza kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa hatua zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweli amesema kwa sasa mikopo ya serikali inatolewa kwa mtu yeyote mwenye lengo la kusaidia watu wenye ulemavu badala ya vikundi. Amesema hayo leo Mei 24 katika maadhimisho ya elimu jumuishi yaliyofanyika jijini Dodoma.
Sasa nimejibu lile la kikundi kile kilichotoa taarifa hapa kuhusu mahitaji ya changamoto ya uwezeshwaji, na sisi tuko tayari kuwawezesha. Karibuni tuweze kuwahudumia. Lakini pia kwa nafasi hii niwajulishe na wengine, mikopo hii ilikuwa imesitishwa na Mheshimiwa Rais ili iweze kuratibiwa vizuri zaidi, na kwa sasa hivi hamna haja ya kuwa kwenye makundi ya watu watano, hususani kwenye ulemavu, hata akiwa ni mtu mmoja au watu wawili wenye lengo na dhamira ya dhati ya kutoa mchango kusaidia makundi haya au kujiwezesha wao wenyewe kiuchumi na kutoa huduma, tuko tayari pia kuwapatia mikopo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, nimepokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa jiji iliyosoma vizuri hapa na Mwalimu Isa Kambi, na mimi nadhani tumpigie makofi mengi sana Mwalimu Isa Kambi kwa jinsi ambavyo anajitoa sana kwenye kutambua, kusaidia, lakini kuhudumia wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum katika mashule yetu. Kaka, kazi hii ni ya ibada. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akujalie kwa huruma na upendo ulionao kwa watoto wetu. Tumpigie makofi mengi mengi kabisa ya upendeleo. Binafsi ninatambua, ninaona na ninathamini kazi unayoifanya na niamini.
Naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Kipekee kwa kweli leo ninayo furaha kubwa sana kwa kukamilisha siku hii ya maadhimisho ya siku ya elimu jumuishi, ambayo siku hii tumeelimisha umma juu ya elimu jumuishi Dodoma. Kwa kweli jambo hili limekuwa jema na limeitikiwa na viongozi wetu wakubwa wote wametoka, wazazi, wanafunzi na ndugu wengine mbalimbali, wadau. Kwa kweli tunawashukuru sana, hasa hasa ndugu zetu wa FPCT, Capital Schools na wengine kwa kazi nzuri walioifanya katika kuwezesha jambo hili. Kwa kweli limekuwa la mfano wa kuigwa na limependeza kweli kweli. Halmashauri ya Jiji la Dodoma, hali inaimarika siku hadi siku, kwa maana ya ukiangalia katika takwimu zetu kila mwaka kuna idadi inaongezeka ya watoto wenye mahitaji maalum. Miaka mitatu nyuma tulikuwa na watoto 600 tu ya hawa watoto katika shule zetu, lakini mwaka jana tulikuwa na watoto 1168 na mwaka huu tuna watoto 1320.
Kwa majina naitwa Mwalimu Awadhi Mbogo, mwalimu mkuu shule ya Viziwi Dodoma. Kwa upande wa shule yangu, kwanza kabisa kwa mwaka huu toka ulivyoanza 2025 tulianza programu ya elimu jumuishi kuhakikisha kwamba viziwi nao Hawawi katika kundi ambalo limetengwa. Hivyo tunatekeleza elimu jumuishi katika madarasa yetu ambako tunao wanafunzi wanaoongea katika kwa kila darasa, ambako sasa kilele hiki cha maadhimisho ya siku ya elimu jumuishi kimekuwa ni chachu ya kuongeza uelewa zaidi kwa wazazi ambao hawakuwiwa watoto wao kujiunga na shule yetu kwa asilimia kubwa, na bado tunaendelea kutoa elimu kwa ajili ya wale ambao bado wanahisi kwamba elimu jumuishi sio nzuri kwa watoto wao wasiokuwa na ulemavu. Hivyo elimu kadri inavyozidi kutolewa katika matamasha kama haya na maeneo mengine mbalimbali, yatapelekea watoto wataweza kupata haki yao ya msingi kabisa ya elimu na wataweza kufaulu na kuwasaidia wale ambao wana ulemavu kuenda mbele zaidi.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari. Kumbuka pia unaweza kufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, mtandao wetu wa X pamoja na YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Sky International TV. Na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa moja kwa moja tutaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Kabila asema demokrasia lazima irejeshwe nchini Kongo.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Thompson Michael Bumela, ni mkuu wa idara ya maji chini ya ardhi inaitwa Underground Water kutoka kampuni ya GK Water Expert. Kampuni yetu inajihusisha na uchimbaji wa visima, lakini kabla ya uchimbaji wa visima ni kuelezea hatua za uchimbaji wa visima. Hatua ya kwanza tunaanza na ufanyaji wa utafiti wa maji chini ya ardhi tunaita survey. Baada ya survey tunafanya uchimbaji wa visima ambao unaweza tukaweka bomba tunaita PVC installation au tusiweke bomba. Pia hatua inayofuata tunaweka pump installation. Baada ya hapo tunafanya solar installation kwa mtu ambaye hana umeme au site yake haina umeme karibu, tunafanya solar installation. Ukiachana uchimbaji wa visima, kampuni ya GK Water Expert inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya survey na mashine za kuchimbia, mashine kubwa za kisasa za kuchimbia. Kampuni yetu inasambaza kwa wachimbaji wadogo wadogo au mtu yoyote mwenye mahitaji, iwe taasisi, organization yoyote ambayo inahitaji au mtu binafsi, tunasambaza pia kwa East Africa. Karibu sana GK Water Expert kwa kazi zote au shughuli zote ambazo unahitaji tukufanyie zikihusisha mambo ya maji na umeme. Lakini pia kampuni ya GK Water Expert tunapatikana Dodoma, Tanzania, mtaa wa Safina, karibu na Shell ya Total opposite na barabara ya Nyerere Road. Wasiliana nasi kupitia namba hizi hapa chini, kupitia email, WhatsApp, website au social media zetu. Asante. GK Water Expert, your water expert for your water need. Kazi utu, tunasonga mbele.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Za kimataifa.
Habari za kimataifa, tuanzie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amewataka raia wa nchi hiyo kupambana na kile amekiita utawala wa udikteta kwenye taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Katika hotuba ya nadra aliyoitoa na kuirusha moja kwa moja kupitia mitandao, Kabila anayedhaniwa kuwa kwenye mojawapo ya nchi za kusini mwa Afrika amesema ni sharti udikteta ukomeshwe na demokrasia, hali nzuri ya uchumi na utawala unaowajali watu irejee nchini Kongo. Ingawa aliondoka nchini Kongo mwaka 2023 na hadi sasa hajulikani hasa mahali gani alipo, kiongozi huyo wa zamani ameendelea kuwa na ushawishi fulani kwenye rubaa za siasa za Kongo. Kwenye hotuba yake hiyo ya siku ya Ijumaa aliyoitoa siku moja baada ya baraza la seneti la Kongo kumwondolea kinga ya kushtakiwa, Kabila ameushambulia utawala wa Rais Felix Tshisekedi, ikiwamo madai ya serikali mjini Kinshasa kuwa rais huyo wa zamani aliingia nchini humo na yupo kwenye mji wa Goma unaoshikiliwa na waasi. Uamuzi wa seneti wa kumwondolea kinga Kabila unafungua njia ya uwezekano wa kiongozi huyo wa zamani kushtakiwa kwa kile serikali inasema kuwa ni uungaji mkono wake kwa kundi la waasi. Mbali na lawama kwa utawala wa Kongo, Kabila pia ameahidi atautembelea mji wa Goma hivi karibuni. Rais Tshisekedi amemtuhumu Kabila kupanga uasi kwa kushirikiana na M23 na mara kadhaa amemtaja kuwa msanifu mkuu wa mafanikio yaliyopatikana na M23 na mashariki mwa Kongo, ambako kundi hilo limenyakua sehemu kubwa ya ardhi ya Kongo kwa msaada wa Rwanda. Kwingineko, shughuli za usafiri wa reli zimerejea kawaida mjini Hamburg, kaskazini mwa Ujerumani baada ya shambulio la kisu lililowajeruhi watu 18. Shambulio hilo lilitokea Ijumaa ya Mei 23 mwaka huu jioni kwenye kituo kikuu cha treni, lilisababisha operesheni kubwa ya polisi na waokoaji. Wachunguzi walikuwa na shughuli nyingi kupata ushahidi hadi usiku. Polisi walimkamata mshukiwa ambaye ni mwanamke mwenye umri wa miaka 39 katika eneo la tukio na kusema atafikishwa mbele ya hakimu baadaye leo Jumamosi. Wachunguzi kwa sasa wanaamini kuwa kisa hicho kilitendwa na mtu mmoja pekee na bado hakuna ushahidi wa tukio hilo na mafungamano yoyote ya kisiasa. Taarifa nyingine ni kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu umerekodi viwango vya juu vya joto. Kulingana na kituo cha kitaifa cha hali ya hewa cha NCM, viwango hivyo vimezidi vile vya nyuzi joto 50.2 vilivyoorodheshwa mwezi Mei mwaka 2009. Umoja wa Falme za Kiarabu umeorodhesha Ijumaa ya Mei 23 mwaka huu viwango vya juu vya joto hadi nyuzi joto 50.4, ikiwa ni viwango vya juu kwa mwezi wa Mei katika kipindi cha zaidi ya miongo miwili tangu taifa hilo lianze kuorodhesha rasmi vipimo vya hali ya hewa mnamo mwaka 2013. Kulingana na kituo cha kitaifa cha hali ya hewa NCM, viwango hivyo vimezidi vile vya nyuzi joto 50.2 vilivyoorodheshwa mwezi Mei mwaka 2009. Umoja wa Falme za Kiarabu umekuwa ukikabiliwa na hali ya joto kali kuliko kawaida wakati wa msimu wa kiangazi. Na hatimaye Urusi imeishambulia Kiev kwa mabomu na droni. Mashambulizi hayo ambayo yamewajeruhi watu wasiopungua 15 yamefanywa siku moja tu baada ya mabadilishano makubwa ya wafungwa. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha makombora 14 ya masafa marefu na droni 250 usiku wa kuamkia leo na kuongeza kuwa ilidungua makombora 6 na droni 245. Maafisa pia wamesema raia watano wameuawa kwa mashambulizi ya Urusi katika mikoa ya Kharkiv na Donetsk. Wakati huo huo, jeshi la Urusi lilisema kuwa Ukraine ililenga Urusi kwa droni na makombora 788 tangu Jumanne. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani vikali mashambulizi hayo na kutoa wito wa vikwazo zaidi vya kimataifa dhidi ya Urusi. Tamati ya habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante sana Pius Jiunga kwa mkusanyiko huu wa habari za kimataifa. Na baada ya kutazama habari hizo moja kwa moja tuelekee katika habari za michezo na burudani, ambapo kwa leo tunaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi. Je, kunani katika michezo na burudani?
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, ni matumaini yangu upo vizuri kabisa, na sasa ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani, kikosi cha Simba leo kimefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Mchezo huo ambao ni fainali ya mkondo wa pili utachezwa majira ya saa 10 jioni. Hivyo kikosi cha Simba kinahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili kuweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni kutokana na Simba kuwa na mlima mrefu baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kukubali kipigo cha mabao 2-0 nchini Morocco. Katika kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids pamoja na mchezaji Shomari Salum Kapombe wamezungumza maandalizi yamefikia wapi mpaka muda huu.
Been a lot of controversy in relation to the fixture, where it's being played and taking us away from our spiritual home. But Simba is a club that rises when facing adversity. Simba is a club where the fans get behind us, we become unstoppable. And although it's very sad for our fans not to be able to witness this final in Benjamin Mkapa, but I'm sure they'll be behind us. And this confidence I have received from day one since my arrival at this club 10 months ago. And this confidence, I know that the 12th man will be behind us.
Naweza kusema kwamba imekuwa ni miaka mingi tumeshiriki hatua za robo fainali Nyingi na tumeweza kupata matokeo ambayo yanakuwa ni comeback nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya pale kwa Mkapa, lakini kuelekea katika mchezo huu tuko nyuma ya goli mbili naweza kusema, lakini hizi dakika 90 tunazoenda kucheza ni dakika 90 mpya. Kikubwa sisi kama wachezaji na hali yetu sisi kama wachezaji iko katika kustiki na plani ya mwalimu ambayo tumeifanyia kazi katika wiki hii nzima kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakihitaji tunaweza kukipata ndani ya dakika 45 mpaka dakika 90 ili kuweza kufanya kile ambacho tunachokihitaji sisi kama wachezaji.
Kila laheri Simba kuelekea mchezo wa fainali mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane. Na tukisalia hapa nyumbani, klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco leo imemtambulisha rasmi kiungo raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki kuwa mchezaji wa klabu hiyo. Aziz Ki amesaini kandarasi ya miaka miwili ya kuwatumikia Wydad Casablanca akitokea Young Africans ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia katika ukurasa wa klabu ya Yanga leo amempa mkono wa kwaheri kiungo huyo, na hii inathibitisha kwamba tayari Stephane Aziz Ki sio mchezaji wa klabu ya Yanga. Na kwingineko ni kuhusiana na katibu mtendaji Baraza la Michezo la Taifa BMT Bi Neema Msitha ametoa wito kwa wadau wote wa michezo nchini kushiriki kikamilifu katika tuzo za baraza za mwaka 2024, huku akisisitiza umuhimu wa kutambua na kuthamini mchango wa michezo.
Tunaendelea na maandalizi vizuri ya tuzo za michezo kwa mwaka 2024, ni awamu ya tatu ya tuzo hizi. Wito wetu bado kwa wadau ni kwamba tunawaomba waendelee kuwa sehemu ya tuzo hizi kwa sababu mwaka huu kuna kitu cha tofauti kidogo katika tuzo zetu. Tunacho kipengele ambacho kinahusisha jamii katika kuchagua nani wanadhani ni mchezaji wao bora. Kwa hiyo naendelea kuwaita Watanzania watembelee katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili waone ni namna gani wanaweza wakapata utaratibu wa kuweza kumchagua mchezaji bora ambao wao wanamuona anafaa. Tukio ambalo linakutanisha wadau wa sekta ya michezo, lakini sio wa michezo peke yake, hata watu ambao sio wa michezo, makampuni ya watu binafsi, sekta zingine za shughuli zingine, watu mbalimbali, wanahabari, ni sehemu pia ya watu kunetwork. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wale ambao wataalikwa wasikose kuhudhuria, lakini pia wito wangu kwa Watanzania ni kuhakikisha wanafuatilia tukio hili kwa sababu ni imani yetu kwamba tutakuwa mubashara, lakini wasikose kutufuatilia na kuangalia na kusherekea mafanikio ya vijana wa Kitanzania ambao kwa namna moja au nyingine kwa kweli wametuwakilisha katika matukio ya kimataifa na wametupeleka.
Na tukielekea katika masumbwi, mabondia bora kutoka Tanzania wanatarajiwa kupanda ulingoni usiku huu kuwakabili wapinzani wao kutoka zaidi ya nchi 16 duniani katika pambano kubwa la kimataifa la ngumi lijulikanalo kama Knockout ya Mama Season 4. Tukio hilo linafanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam na limeandaliwa na kampuni ya Mafia Boxing Promotion. Mgeni rasmi katika tukio hilo ni Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Deogratias Ndejembi, ambaye anatarajiwa kuhamasisha vijana kushiriki katika michezo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Na tuelekee kimataifa ambapo fainali ya mkondo wa kwanza klabu bingwa barani Afrika leo imepigwa nchini Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld, ambapo Mamelodi Sundowns wameshindwa kulinda goli lao mbele ya mafarao wa Misri Pyramids na mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, hii inafanya mchezo wa fainali ya pili ambapo utapigwa Juni mosi mwaka huu nchini Misri kwenye uwanja wa Juni 30 kuwa mgumu kwa Mamelodi Sundowns kutokana pia na kuruhusu bao la ugenini. Na kwingineko ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Liverpool raia wa Misri Mo Salah. Yeye leo ametambulishwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza msimu wa 2024-25. Mohamed Salah ndiye mchezaji aliyehusika katika upatikanaji wa magoli mengi zaidi katika ligi hiyo, na ambapo katika michezo 37 amehusika kwenye magoli ya 46 akifunga magoli 28 huku akitoa asisti 18, akifuatiwa na Alexander Isak wa Newcastle United aliyechangia upatikanaji wa magoli 29, huku Bryan Mbeumo wa Brentford akichangia upatikanaji wa mabao 26.
Na tuelekee katika burudani, mwenzetu Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Baada ya kikao kilichofanyika siku ya jana pale BASATA na kuthibitisha kuwa Ibra sio sehemu tena ya Konde Music Worldwide, hitmaker huyo wa Copy and Paste amechukua hatua rasmi na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibra ameondoa kabisa maelezo ya kuwa under signed under Konde Gang, ishara ambayo inaonyesha kwamba uhusiano wake na lebo hiyo umefika mwisho. Yani sasa Ibra, ikumbukwe, alisaini na Konde Music Worldwide mwaka 2020 ambapo alitambulishwa kama msanii wa kwanza chini ya lebo hiyo ambayo ilianzishwa na Harmonize mwaka 2019. Kwa sasa Ibra anasimama kama msanii huru, hatua ambayo inafungua ukurasa wake mpya kwenye safari ya maisha ya muziki wake. Na kwenye burudani leo mimi namaliza hivyo bana, jina langu ni Virginia.
Na mtazamaji, taarifa yake Virginia Paul inatufikisha tamati ya habari za michezo pamoja na burudani. Nikurejeshe kwake Fredi Cheti aweze kutamatisha ulimwengu wa habari.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Ni mwanamichezo wetu Lai Saidi akihitimisha hivyo taarifa za michezo na burudani. Kwa sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhan Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Vipindi vya upepo kali vimeendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hata hivyo, kwa siku ya kesho tunatarajia upepo kupungua kiasi, hususan katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na kwa upande wa ukanda wa pwani tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kwa maeneo ya ziwa Victoria upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, ilhali katika maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanafikia mita 2 katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani, ikihusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ni vema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache.
Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua, isipokuwa katika maeneo machache ya mkoa wa Kagera, Mara pamoja na Simiyu ambapo tutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo pia ya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia vipindi vya jua, lakini mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Ilhali katika mkoa wa Morogoro tunatarajia vipindi vya jua, lakini mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema.
Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Ni kusihi tu usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa habari zaidi kule Instagram, Facebook, mtandao wetu wa TikTok pamoja na X kwa jina la Sky International Television. Na kwa niaba ya timu nzima ambayo wameshiriki kuandaa taswira, amini kumradhi, wameshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fred Cheti. Uwe na wakati mwema.